Okay, I say Gawaza boy, Gawaza Mohamed. Mohamed Gawaza, hilo ndio jina langu, Gawaza Brain. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Mambo mengi kabisa utayapata kupitia channel hii Gawaza Brain. Kuna mafunzo mengi sana ambayo tunahusika nayo, hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kikundi chetu cha kijasiriamali kinaitwa Gawaza Entrepreneurship Group. Mawasiliano yangu namba za simu 0718567689 au 0684863138 au 07432144 mwisho 16. Gawaza Online TV, Gawaza Brain. Haya yote ni majina yetu kupitia YouTube channel yetu hiyo inafahamika. Mafunzo ya utengenezaji bidhaa mbalimbali za viwandani, jinsi gani ya kutengeneza vitu vingi kabisa. Njoo ujifunze jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande. Njoo ujifunze jinsi ya kutengeneza hand wash gel, multipurpose soap, shampoo. Njoo ujifunze jinsi ya kutengeneza windows cleaner, mafuta ya mgando, lotion, disinfectant, glass cleaner, mafuta ya nazi. Vile vile njoo ujifunze jinsi gani ya kutengeneza air fresh, medicated soap, perfume aina mbalimbali kabisa. Kazi yangu ni kuelimisha. Yes, kwa mawasiliano zaidi nipigie namba zangu ambazo nimekupatia hapo. Vile vile kuna kitabu hichi hapa cha kijasiriamali kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Hichi kitabu ni kimeandikwa na wenyewe hapa, mwandishi ni Mohamed Ibrahim Gawaza. Kitabu hichi kinapatikana kwa shilingi 7,000 tu kwa soft copy. Kwa sasa kinapatikana kupitia akaunti yangu ya WhatsApp. Utakaponijia inbox nitakutumia kitabu chako baada tu ya kukamilisha muamala wako. Namba zangu za simu 07185676, hizo ni namba zangu za malipo. For more update come and join me in WhatsApp. Thanks for watching TV. Okay, malighafi za sabuni ya maji Gawaza Brain. Leo hii tutaangalia malighafi ambazo zinatumika kutengeneza bidhaa aina zaidi ya moja. Kuna hii hapa inaitwa CDE, coconut amide. Hii ni nzuri sana. Kuna hii hapa inaitwa perfume. Aina hii ni ya lemon, japokuwa zipo za aina nyingi, rose, apple, Casablanca, strawberry na nyingine nyingi kabisa. Kuna hii chumvi ya mawe. No, hii inaitwa caustic soda. Caustic soda inatumika katika kutengeneza sabuni ya kipande. Vile vile inatumika katika kutengeneza multipurpose soap, sabuni kwa ajili ya matumizi zaidi ya moja. Naye moja kwa moja inatumika. Kuna malighafi nyingi sana. Kuna nyingine inaitwa soda ashlight, hiyo hapo chini hiyo. Na hii inaitwa sulfonic acid, nadhani hii wengi sana wanaifahamu, au jina lingine unaweza kaita lapsa. Inatumika katika vitu vingi, hususan sabuni za maji, sabuni za unga, za vipande, shampoo, hand wash gel. Na haya ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi vile vile tutayatumia katika utengenezaji wetu wa sabuni ya kipande mwanzo mwisho. Hii video itakuwa na part 2 yake, lakini part 2 itajigawanya mara mbili. Kutakuwa na sabuni za vipande, sabuni za maji, kwa sababu haya material hapa yamegawanyika sehemu mbili. Kuna soda ash. Soda ash na yenyewe inatumika katika sabuni za maji ambayo tutaitumia. Then kutakuwa na slash au unga roll, unga roll na yenyewe vile vile tutaitumia katika utengenezaji wetu wa sabuni ya maji. Vile vile tutakuwa na glycerin ambayo hata sabuni za kipande inatumika, sabuni za maji inatumika, hand wash inatumika, shampoo inatumika, jinsi ya kutengeneza sabuni za chooni na vile inatumika. Then usisahau safety gears hizi hapa. Utakuwa na gloves ambazo zitakuwa ni zile simple au soft gloves kwa ajili ya kujikinga kutokana na chemical mbalimbali. Hii sulfonic acid ambayo awali niliitaja pia, ambayo inakuwa nyeusi, inafanana na rami kama mtu ambaye ameshawahi kuona rami. Mawasiliano yangu hayo hapo, namba za kushoto upande juu huko unaweza kunipigia hizo. Na kwa wale ambao wanataka kujiunga na group letu la WhatsApp wanipigie simu kisha nimuunganishe kwa gharama nafuu kabisa, jinsi gani ataweza kufanya vitu vingi kabisa katika tasnia hii ya ujasiriamali au katika fani hii ya ujasiriamali. Mwanzo nilikuwa natoa vitu na vipimo vyake, lakini sasa nimeamua ni wasaidie watu tu kuwapa hint na wapa mwongozo, lakini wanapotaka kuhitaji kutengeneza inabidi wanipigie katika namba zangu za simu na nitakuja kuwafahamisha kabisa. Vile vile kuna kitabu, kwa hiyo atakayehitaji kitabu anipigie simu. Kitabu hichi katika mwanzo kabisa wa hii video nilionyesha jinsi gani ya kukipata. Kinaitwa nini? Kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu, gharama 7,000 tu. Thank you, big up to wewe. So kwa wale wanataka kujiunga na group letu la WhatsApp, kuna linki ambayo tumeweka katika mitandao yangu ya kijamii. Ukiingia Instagram Mohamed, ukisearch Gawaza Brain utanipata, kuna linki pale chini ipo. Vile vile wale ambao watanifollow kupitia Facebook, nimeweka pale pale linki. Mambo kama hayo. Vile vile kwa hiyo atakayetaka kujiunga nipigie, nitamuunganisha moja kwa moja. Kujiunga kwenye group siku hizi itakuwa ni bei nafuu kabisa. Mwanzo ilikuwa hamna bei kwa sababu watu walikuwa wanaingia kwenye group wanafanya fujo, wana left left. Siku hizi mtu ataingia katika group kwa gharama ili aone uchungu wa gharama yake ambayo Ameitoa. Yes, Gawaza Brain, Mohamed Gawaza, Gawaza Entrepreneurship Group. Mahusiano yangu kama unavyoona hapa yanapita. Mwanzo channel yetu ilikuwa inaitwa Gawaza Brain, ilikuwa inaitwa Gawaza Online TV na sasa inaitwa Gawaza Brain. Tunahusika na utengenezaji wa vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali za viwandani kama hizo unazoziona hapo, sabuni za maji na kipande za unga, multipurpose na vitu vingine vingi kabisa. Big up to wewe mpaka muda huu unaendelea kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, waalike na wenzako, share video zetu, comment hapo chini kwa maswali mengi mengi kabisa. Kazi yangu kuelimisha.